Mtumishi wa Mungu, somo lako limenigusa, nami ninajiuliza kwa nini ninashindwa kujenga nyumba yangu kwa mikono yangu? Nikamwambia kaa jioni unisikilize kwa habari ya nadhiri. Inawezekana mahali ulipopanga, mjenzi wa nyumba hiyo alipokuwa akibeba mawe yake na kupanga tofali, aliweka nadhiri. Yawezekana na Mungu aliye hai, yawezekana na miungu ya gizani, ya kuwa ninajenga nyumba hii na mpangaji atakayefika mahali hapa wa kwanza, Mungu kila atakachokuwa akikipata ninaomba akalipe kodi yangu. Kwa hiyo unajikuta unatembea katika kukamilisha maagano ya watu pasipo wewe kutambua. Matokeo yake unaweza ukaishi katika nyumba hiyo hata kuwaza kujenga usiwaze. Nguvu ya nadhiri, nguvu ya nadhiri, nguvu ya nadhiri. Tunajifunza tunapofanya mambo yetu mengi, tukumbuke kuweka nadhiri kama ilivyokuwa kwa Yakobo. Chochote unachokifanya, nadhiri mara nyingine inatupunguzia mzigo wa kumkumbusha Mungu kila wakati. Yakobo alipoweka nadhiri, nadhiri ile iliendelea kumkumbusha Mungu katika ukamilifu wa Yakobo. Unapoweka nadhiri mahali, maana unaamini ya kuwa upande wako hauna shida, bali unaachia upande wa mtu mwingine. Unapoweka nadhiri na Mungu kwa ajili ya siku yako inayofuata, hakika Mungu hana haja ya kutaka kukusikia mara kwa mara, maana atakuwa akiangalia nadhiri yake. Mara nyingine unaweza ukasema nadhiri ni mfumo ulio hai. Nadhiri kama ni sasa, unaweza ukasema ni kamera ambayo inafanya utaratibu wa kusecure, ni security camera. Nadhiri is a security camera. Nadhiri mara nyingine unaweza ukasema ni security camera ya maisha yako ya kila dakika na kila sekunde na kila hatua unayopiga. Nadhiri ni kifungo ambacho kwa kinywa chako umejifunga. Mahali pengine Bwana wa majeshi anazungumza kwa habari ya kufungua hivyo vifungo kwa njia ya sadaka. Mara nyingine tunapoahidi vitu kuvifanya mbele ya Mungu, pia nazo hizo huitwa nadhiri. Kwa hiyo unapoahidi sadaka kwamba mahali hapa nitatoa fungu la kumi, umeruhusu kamera ya Mungu ifuatilie baraka zako popote unapokwenda. Jesus, Jesus. Manake umeruhusu jicho la Mungu lifuatilie mahali popote pale ambapo panaambatana na wewe kupata baraka, basi pakawe na malango yaliyofunguka katika njia ya kwako. Nadhiri hufungua malango ya mafanikio. Nadhiri huweka nguvu ya kukamata jambo fulani. Na zipo nadhiri watu wanazoweka kwa waganga wa kienyeji, na zipo nadhiri watu wanazoweka katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Na Yakobo akiamini ya kuwa hapa Luzu, hapa Betheli, Mungu aliye hai yupo, aliyenitokea usiku na nikaona malaika wakipanda na kushuka, ninaweka nadhiri yangu mahali hapa. Uwe na uhakika mahali popote unapoweka nadhiri, uwe na uhakika mahali hapo yupo Mungu.
Aliye hai. Yupo Mungu unayemwabudu, ili usifungwe fungwe, usijifungamanishe na madhabahu ambazo zikakutesa katika kipato chako, zikakutesa katika afya zako. Zipo madhabahu zitakapohitaji kufunga nadhiri zao, zitahitaji uhai wako.